As you can see today, we are going to vaccinate our Sasso chickens. Leo tunaenda kuwapa chanjo ya ndui Sasso. Tumewacheleweshea kidogo kwa sababu hapo katikati kulikuwa tuna dharura dharura, emergency na nini, kwa hiyo tukawa tumechelewa. Na kwa sababu hii ni chanjo ya mwisho kabisa ya ndui, haina madhara sana, haina madhara hata ukichelewa, lakini usichelewe sana. Kimsingi tulitakiwa tulipomaliza zile chanjo nne ya siku ya 7, siku ya 14, siku ya 21 na siku ya 28, tukae siku mbili tatu alafu tuchome ndui. Lakini tumekuwa na safari safari kidogo, tumekuwa na dharura nyingi, hatukuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa ndo tumepata nafasi, ndo tunawachoma ndui kama ambavyo mnaweza kuona. Na hii ni chanjo yao ya mwisho. Hii ndio inafanya kutumia chanjo kuwa tano. Maanake ya kwanza inakuwa Newcastle, ya pili inakuwa Gumboro, ya tatu Newcastle, ya nne Gumboro, ya tano ndio inakuwa hii hapa chanjo ya ndui. Ukishachoma hii chanjo ya ndui, hawa kuku wako sasa wanapata kulishwa tu. Unawalisha chakula wakati wote, unawalisha chakula na antibiotics kwa ajili ya kuhakikisha washambuliwi na magonjwa. Baada ya hapa tutakaa miezi 3 wakiwa wanakula chakula labda na vitamini na antibiotic kama kunatokea kuna tatizo. Kwa hiyo unawapa antibiotic na vitamini na chakula cha kutosha. Huo ndio muda wa kuku kujenga mwili, chakula cha kutosha, ili kwamba ikishatimiza miezi 3 kuanzia sasa, baada ya hii chanjo ya ndui, ikishatimia miezi 3, yani baada ya hii chanjo leo tunaanza kuhesabu mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Ikifika miezi 3 unawapa tena Newcastle. Unarudia ile chanjo ya kwanza kabisa ile wakati wapo vifaranga, unawapa Newcastle. Lakini utawachunguza kuku wako. Mara nyingi wakishakaa miezi 3 baada ya hii chanjo ya ndui, hapo katikati panaweza pakawa na minyoo. Kwa hiyo lazima pia uwape dawa ya minyoo kabla hujawapa ile Newcastle. Wakishafunga miezi yao mitatu, kabla hujawapa Newcastle, wape kwanza ya minyoo. Ukishawapa ya minyoo, unakaa kama wiki hivi ndio unawapa nini? Unawapa hiyo Newcastle. Kwa nini tunarudia baada ya miezi 3? Tunarudia baada ya miezi 3 kwa sababu hii Newcastle ndo chanjo ya kuzuia ugonjwa wa kideri. Huko mitaani tumezoea kuita kideri. Kwa hiyo ndo chanjo yake. Kwa hivi tunawapa baada ya miezi 3. Baada ya hapo tena utawapa tena miezi 3. Kama utawafuga kwa muda mrefu utawapa tena baada ya miezi 3. Hivyo hivyo utakuwa unaenda miezi mitatu mitatu mpaka pale utakapofikia wewe hatua ya kuwapeleka wapi? Sokoni. Kwa hiyo zoezi letu la leo ni kuwachoma chanjo ya ndui. Umeona hii sindano yangu? Unawachoma kwenye bawa, kwenye kanyamanyama kabawa. Hii chanjo, hii dawa haitakiwi ingie kwenye mfupa wa kuku. Unaona kwenye hii kipapatio hiki. Kwa hiyo tunatafuta kale ka steki kaleka kwenye kipapatio haka ndio tunachoma. Angalia kidole sio kuchoma sindano. Ndio tunachoma. Kwa hiyo ikipita kwenye mfupa, huyo kuku hawezi kupona. Lazima uwe makini sana. Katika chanjo zote, chanjo ngumu ndio hiyo. Simpe huyu, unalipa nini tena leo? Unaona eh? Hapa ndo nimeshika huyu kuku. Hiki ni papatio, acha kwanza. Hiki ni kipapatio hiki. Umeona huyu ni kuku. Unaweza ukamuona ni huyu hapa. Kama ambavyo unamuona hivi. Umeona nimemshika hii papatio hapa, pana kanyama fulani hapa hapa. Ndio tunapochoma hapa. Unaingiza hapa sindano cha mara moja tu. Cha mara moja tu, ukichukua unachota cha, unachota cha. Hebu shika hivi sasa. Hivi nilivyoweka mimi. Hakikisha kidole chako kikae vizuri. Nisije nikachoma kidole. Mimi sasa ndo nachukua hii chanjo hii. Hii sindano ina vitobo, kwa hiyo inachota dawa. Alafu nachoma hapa mara moja hivi. Basi chanjo imeshaingia hiyo. Kwa hiyo utaratibu ndo huo. Hii sindano ina vitobotobo vyake fulani hivi ambavyo vitobo hivyo vinawezesha hii dawa kuchota. Kwa hiyo lengo langu leo ni kukuonyesha tu utaratibu au namna ambavyo tunawachoma chanjo ya ndui. Tumewachelewesha sana, kimsingi tutakuwa tuwachome wiki ya 5, lakini kutokana na heka heka na nini tukawa tumechelewa. Lakini tunamshukuru Mungu pia, hata hivyo hawajashambuliwa na magonjwa yoyote baada ya chanjo ya mwisho ile ya 4, mpaka sasa tunakuja kuwapa chanjo. Lakini hapo katikati kama wangekuwa na magonjwa Labda ambayo angehitaji kuwapa antibiotic au nini, tungetakiwa kuwatibu kwanza wapone, alafu ndo tuwape sasa hii chanjo. Kwa kuwa hawakuwa na magonjwa yoyote hapo katikati, basi tunawapa hii chanjo leo. Baada ya hapo ni mwendo mdundo wa chakula chakula mpaka pale watakapokuwa wamefikisha miezi 3, ndo tutawapa tena chanjo ya Newcastle. Kwa hiyo leo nitaka tu nitoe somo hilo la kuchoma nini, kuchoma chanjo ya ndui kwa kuku wako wakishamaliza chanjo zao za msingi zile 5. Na hii chanjo wanapata mara moja tu. Hapa dawa inamwagika chini hapa. Hii chanjo wanapata mara moja tu. Na tuna inject, tunawachoma sindano. Unaweza ukaona. Kwa hiyo ukiwa makini hata nusu saa umalizi, unamaliza kuku wako 200 hata 500 unamaliza bila shida, endapo ukiwa mwenyewe uko makini. Kwa hiyo hapa tuko timu kamili hapa. Timu imekamilika hapa. Kwa hiyo nakushauri na wewe unapofuga kuku wako hakikisha umewapa hii chanjo. Hii chanjo ndio inayozuia kuku kuvimba macho. Yanavimba baadaye jicho linapasuka. Akishapata ule ugonjwa ule kuku haponi, hata umpe dawa gani haponi. Kwa hiyo hii ndio inayozuia kuku wasivimbe macho na wasipate madonda. Kwa hiyo kama kuku wako unaona ana tatizo hili, ujue ni hii dawa ndio umekosa. Next time ujaribu kutafuta dawa ambayo itawasaidia kuku wako wasirudie tena kuugua magonjwa kama hayo. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Ninawapenda sana. Kama una maswali uliza kwenye comment yako. Kama una ushauri pia tunapokea kutoka kwenye comment. Like, share, share, share. Share na marafiki, share na magrupu ili kwamba na wengine wapate elimu hii ya kuchoma chanjo ya ndui kwa kuku. Nawapenda sana. I love you all. Bye. Thank you.